Fahamu vita iliyopo juu ya kampuni kubwa zaidi za utengenezaji wa movie duniani kati ya Warner Bros, 20th Century na Marvel. Inawezekana mpaka leo hii bado Bongo Movie wanajifikiria namna ya kutoka na kutengeneza pesa ya nguvu. Wanaoandaa filamu hawajui ni kwa namna gani wanaweza kutoka na kuweka ladha tofauti katika filamu zao. Wakati sisi tukijifikiria hivyo, wenzetu hasa Hollywood wamepiga hatua na sasa hivi kuna vita kali inaendelea kati ya watengenezaji wa filamu nchini Marekani. Ni vita kubwa ambayo inawafanya kutengeneza pesa kila siku iendayo kwa Mungu. Kila mwaka kampuni za movie Warner Bros, Marvel na 20th Century Fox zinakuja na mawazo mapya ni kwa namna gani wanaweza kutengeneza fedha kwa kuandaa waigizaji wa ajabu ambao sasa hivi wamekuwa wakipendwa na kuwafanya watu kuingiza pesa kwa kiasi kikubwa. Sasa kama ulikuwa mambo yako hivi. Walianza Warner Bros. Hii ni kampuni inayomilikiwa na wanaume wanne wanaotoka kwenye familia ya Warner. Baada ya kuingia kwenye filamu, wakawaandaa wahusika wao kama Superman, Batman, Joker, Green Lantern na wengineo miaka ya 1970. Hawa walikamata dunia. Walitengeneza sana fedha kiasi kwamba leo unaposema Superman au Batman kila mtu anawafahamu. Baada ya miaka mingi na kuona kwamba Marvel wanakuja kasi, wakaongeza wahusika wengine kama Wonder Woman na wale wote wanaopatikana kwenye filamu ya Suicide Squad ikiwa na Will Smith. Wakati Warner Bros wakiendelea kwa upande wa Marvel, walichokifanya ni kuwaweka wahusika wao, wakamtengeneza Spider-Man. Kweli akawa maarufu na akapendwa na kuwapa fedha nyingi sana. Baada ya hapo wakawatengeneza Iron Man, Hulk, Captain America, Black Panther na mwaka huu wamemtengeneza mwingine anaitwa Doctor Strange. Sasa wakati utata ukiendelea, ipi kampuni kubwa zaidi na inaingiza pesa ya movie duniani? Walichokifanya Marvel ni kuwachukua wahusika wake wengi na kuwaweka pamoja kwa kutengeneza movie inaitwa Avengers, ambayo ilikuwa na wahusika kama Iron Man, Hulk, Black Widow. Baadaye wakamweka Black Panther, Ant-Man, Spider-Man ambao waliingia kwenye movie ya Captain America pamoja na Civil War. Fahamu kwa ujumla Avengers imeingiza dola bilioni 1.405, zaidi ya shilingi trilioni 2. Mbali na hayo pia wakaanzisha filamu ya Deadpool, X-Men ambayo zimekusanya mastaa wengi wakiwemo Magneto, Professor X na wengineo wengi, na kwa filamu hizo pia wakafanikiwa kuingiza kiasi kikubwa cha fedha. Warner Bros wakaona kama wanafunikwa, na wao walichokifanya ni kutengeneza movie ambayo ilikuwa na waigizaji wao kwa pamoja. Wakatengeneza ya Superman vs Batman iliyotoka mwaka huu. Humu wakamweka Wonder Woman na filamu hii ikaingiza dola bilioni 872, zaidi ya trilioni 1, na inaendelea kuingiza pesa mpaka leo. Sasa 20th Century Fox hawa wanafahamika zaidi kama wazee wa kimya kimya. Wakati hayo yote yakiendelea, 20th Century Fox hawana hofu, wamekaa pembeni na wanaangalia jinsi mchezo unavyochezwa na wenzao. Wanajiamini kwa sababu wana mtu anaitwa James Cameron ambaye ndiye aliyetengeneza movie ya Terminator zilizochezwa na Schwarzenegger, Titanic na Avatar. Kwa nini 20th Century wanamwamini sana Cameron? Huyu jamaa bwana anaweza kuitwa genius, na hii ni kutokana na filamu zake zilivyobamba, kwamba unatakiwa kujua kuwa filamu yake ya Titanic ndiyo iliyokuwa ikiongoza kwa kuingiza fedha nyingi duniani kuliko filamu zote kabla ya rekodi hiyo kuvunjwa na Avatar mwaka 2009. Mpaka sasa filamu hiyo Titanic imeingiza dola bilioni 2.187, zaidi ya trilioni 4.5. Baada ya hapo, kuonyesha kwamba alikuwa si mtu wa mchezo mchezo, akaandaa filamu nyingine inaitwa Avatar ambayo ilivunja rekodi na kuipita Titanic. Mpaka sasa ndiyo imekuwa filamu inayoongoza kiasi kikubwa cha fedha, dola bilioni 2.788, zaidi ya trilioni 6. Hawa jamaa wanawaangalia wenzao Marvel na Warner Bros wanavyopambana kila mwaka kwa kutengeneza filamu zao kwa kuweka mastaa wengi mno, ila tangu 20th Century Fox watengeneze filamu yenye watu wa ajabu ya Avatar mwaka 2009, mwaka huu wanakuja na Avatar 2 ambayo vipande vyake kwa maana ya trailer vitaanza kuonyeshwa mwaka huu. Wanachojua ni kwamba filamu yao itakuja kukimbiza zote za Avengers na Superman vs Batman kwa kuwa tu wana mtu sahihi. Je, unahisi Avatar 2 itaifunika ile ya kwanza na kuuza zaidi? Unahisi hawa Marvel na Warner Bros wataweza kuwafunika 20th Century Fox?
Yetu macho. Na huu ndio mfumo ambao makampuni makubwa duniani huwa yanatumia kwa ajili ya kutengeneza pesa kwenye movie. Wana mtazamo gani kwenye hili? Tuandikie kupitia Simulizi NaSauti Instagram, Simulizi NaSauti YouTube. Usisahau kulike pamoja na kusubscribe ili uweze kupata taarifa nyingi zingine zinazoendelea kutokea duniani. Mimi naitwa Saidi Haja on Instagram, Facebook na Twitter.